Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Najua haya maisha leo tunayoyaishi ni kutokana na namna gani wazazi wetu wametulea. Na ndio maana na sisi leo tunasisitiza tulee watoto katika njia iwapasayo, iliyo njema. Njia iliyo njema. Na kama kuna njia iliyo njema, unajua kwamba njia nyingine Kwa hiyo kama baba asili yako ni kuleta waganga nyumbani, lazima watoto 99% watakuwa ni wa waganga.
Ni mbaya.
Narudia tena, kama wewe mzazi asili yako ni kuleta uchafu nyumbani, hata watoto wanaona. Kama wewe mama ni wa kubadilisha wanaume nyumbani na mabinti unao, na wao watabadili sana. Au linapingika?
Hapana.
Kwa nini hapana? Kama baba sio asili yake nyumbani kuleta waganga, wewe mtoto waganga umewapata wapi? Na kama umejiingiza wewe mwenyewe ukubwani, lazima utakaposikia neno la Mungu utaachana na huo uchafu tena mapema tu. Lakini ukiona lijitu linang'ang'ania haya madudu, ni toka baba yake na nani wake nyumbani kwao ndo maisha yao. Ni laana kwa ufupi. Hapa tunakatazwa. Nyumbani tuna maadili ya namna gani? Familia nyingi za hii ngozi kupishanisha tu waganga nyumbani. Ile ni roho inapandwa, na ile roho ikishapandwa kwenye nyumba, kila watoto unaozaa na wao watakuwa ndio maisha yao. Kwa ufupi, Mungu anakataza hiyo ni laana. Nyumbani kwako usikaribishe laana. Elewa watu wa Mungu. Hatukatai, kuna nyakati zinafika mtu mwingine umewajua waganga kwa sababu ya maisha tu kutafuta, lakini wakisema geuka, unageuka kweli. Wewe ukiona mmeo kila ukisema okoka hataki, anataka tu waganga, amekulia waganga kwenye nyumba yao. Sasa mwenzangu na mimi mendo umejiokotea tu. Unamwambia bwana tuacha wewe, wanaachaga supu kunywa wewe. Hata ungekuwa wewe supu vipi? Achana na hizo supu. Kwa hiyo mazoea, tuijenge familia katika maadili ambayo yataifanya hiyo familia iondokane na laana. Familia nyingi nyumbani ni matatizo. Leo hii mnahangaika hapa kutokana na kwenu kulivyokuwa. Kutokana na kwenu kulivyokuwa. Kuna familia vibinti huko kinaolewa kinafungashiwa kabisa. Aka bwana ukafanyaje hivi? Unaenda kwa mume wako wanakuaga na kukuaga na wanakufungashia. Anapooga kamwekeage, anapokula kamweke. Yaani ni jadi. Hivi wewe mama ambaye ni mlezi wa familia, binti yako, kama wewe ulikuwa sio wa waganga, mmeo hujampata kwa waganga, utamwagiza binti yako akafanya? Sasa inakuwaje wewe mme wako anaishi kwa neno, afu binti yako unasema bebaga kenye yake? Tujifunze nini? Eti tujifunze nini? Biblia inakataza. Nanielewa? Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto. Leo hii watu mnalia, binti yangu hajatulia. Wewe ulitulia?
Eti wewe ulitulia? Ya mama. Huyu binti mimi. Wewe ulikuwaje? Alikuwa anaona. Anaona. Wewe mama, watoto wote wako 8, baba tofauti. Unategemea kinachofuata kati yao 8, wengine wa kike kitakatokea. Eti kitatokea. Una watoto 8, wa kike wako 5 au 3. Au watoto 8, kila mtoto ana baba yake. Kitakachofuata.
Itakuwa hivyo hivyo na watoto.
Kwa nini hivyo hivyo na watoto?
Walikuwa wanaona.
Nyumbani ndio kulivyo, ndio asili. Kuna mabinti zetu wanafanya vituko ni kwa sababu ndivyo walivyolelewa kwenye nyumba wanazotoka. Kama nyumbani kwenu baba au mama alikuwa sio wa waganga, we hata unapopelekwa kwa waganga hata siku ya kwanza unatetemeka. Lakini unakutana na kitoto cha kike bingwa wa kubadili waganga, toka airport mpaka huku Mabatini, anawajua vijumba vyote vya waganga, anavijua. Ujue kwamba na mamake ndo asili yake. Umekulia ndani ya nyumba, umesoma kwa njia hiyo, unamuona kabisa baba ana, nyinyi mmezaliwa mko watano, kuna kaka yenu wa sita, kumbe ni mganga nyumbani, nyinyi mnamuita kaka, anaishi humo humo. Manake hata wewe unapopata ajira utalea mtu kama huyo, kwa sababu unajua ajira inashikiliwa na nini? Na hizo supu. Tuangalie sana namna ya kuzilea familia. Ndio maana nimesema kama sisi tumeokoka, tuwalee watoto wetu kwenye haya mazingira na haya maisha, ili wao tusiwasikie wapi? Kwa waganga. Kwa sababu mtoto atastuka, inakuwaje? Mbona mimi mama baba sijawahi kumuona? Tunazaa leo hii watoto. Sisi sawa tulipita, tumeshaokoka. Tusimame ipasavyo katika malezi thabiti ya Kristo pure. Laana nyingi kwenye familia tunazotoka zinaletwa na wazazi. Wazazi walisafiri mpaka Malawi, na wengine ni siri yao waliua huko. Manake wanasafiri kwenda kutafuta laana. Laana zinaletwa nyumbani. Watoto wangu wa kike, waume zenu wengi hawataki kuokoka, familia wanazotoka. Yaani anakushangaa. Manake nyumbani kuna agano. Kitoto cha kike akijatulia tu nyumbani kuna nini? Kuna agano. Wewe kujiuliza kwa nini wamama wengi hawapendi wakamwana zao? Hivi mmewahi kujiuliza hii? Kwa nini mtumishi? Kwa nini wamama wengi hawapendi wakamwana zao? Wewe unafikiri kwa nini? Wamama nyuma. Kwa nini hivyo vituko ni vingi sana? Kijana wako ameoa mke, yaani una mashaka mashaka tu na mke wa kijana wako. Hivi kwa nini una mashaka mashaka? Na
Atakuwa amemleta tu, sijajua alikotoka.
hujajua alikotoka?
Wewe mkamwana.
Wewe baba, wewe mume wako alikutoa wapi?
Mimi alinitoa niliko nyumbani kwetu.
Naye ametoka kwao yule.
Sijakujua.
Mnaona? Hii takwimu ipo. Mnasikia kama mimi muongo semeni, si jamii tunaishi.
Hakuna takwimu ambayo ni chafu kama hiyo. Hutakuja kumkuta baba anasema eti simtaki mimi, sio kijana ameoa binti yangu mimi simtaki. Amevimba kila kukicha, ipo. Na kama ipo ina wiki mwezi, afu baba amefanyaje? Kwa nini mama tu umetulia umeshikilia? Mimi kujiuliza yeye kina mama. Hapana. Agnes, na wewe ndio unakuwa hivyo. Hamna jibu.
Mimi naamini kwamba wamama mkwe wengi wanakataa kamwana kwa sababu anaweza akawa mchawi, alafu anakuta mkamwana aliyekuja pale na nguvu nyingine ya Mungu. Anaona ni vitu vingine tofauti, ndio maana kwa anamchukia.
Sawa, hilo moja. Lakini linalotembea kwenye jamii nzima likoje? Wote ni wachawi. Yaani iko hivi, ngoja niwafungulieni tusiende mbali tu. Tabia yako jinsi unavyomnyanyasa mume wako. Tabia ile yenye mashaka jinsi ya malezi kwa mume wako kama ndoa. Tunapomtesa mume wako, na wewe unajua yule dada anaenda kumtesa kijana wako. Mimi ndo nawaambia ni kwa sababu ya hilo. Una mashaka kwa sababu ya tabia yako ni chafu wewe mama kwa mume wako. Kwa hiyo unajua na wewe kijana wako kule kila masaa shughuli. Hapana, ni uchafu wako wewe. Lakini ili hayo yasiendelee na yasitokee, akina mama tubadilike, tuwe na malezi mazuri, kwa sababu wale watoto wapo ndani ya nyumba. Umenielewa? Kwani usiishi vizuri na mume wako, uwe na nidhamu kama mwanamke? Watoto wapo, unampanda tu mmeo na mmeo yote unayoyataka tu. Unajua mtoto wa kike ni wa baba, mtoto wa kiume ni wa nani? Kwa hiyo mama unaanza kuwaza vile vile unavyomfanyia baba mme wako yale. Maana toka nyinyi ni wasichana na kijana wako mwenyewe huyo baba yani alikuwa mrembo wako mkiwa vijana. Sisi hatukuwepo. Umemnyanyasa toka huo umri wa kuchumbiana, wewe unanyanyasa tu. Hamjanielewa wengi. Hamjanielewa wengi. Wamama wengi matumbo hayo mnapata tabu kwenye ndoa za vijana wenu kwa sababu ya tabia. Tumemsikia yule mama amesema mimi sikujua alikotoka. Wewe tu wewe alikujua ulikotoka. Eti wewe mama. Unaona anavyojihadhari. Wewe alikujua.
Mimi alinijua wenyewe huyo mume aliyenioa.
Alikujua nani? Baba yake.
Baba yake.
Ni.
Yaani mimi nasema simjui kwa sababu nini? Mimi na mtoto mkubwa yupo huko yeye kazini.
Wa kiume. Ameoa.
Anarudi anasema, mama huyu ndio rafiki yangu. Umechukua wapi?
Huko huko alikokaa.
Anasema huko huko kazini. Ukipeleleza ndio kazi aliyokuwa anafanya huyo binti. Haiwezekani.
Mbona wewe sio wewe? Mbona na wewe wakipeleleza kwenye zile ngoma za asili ndio ulikuwa unakesha mle ukinywa pombe? Umemleaje huyo kijana wako? Umemlea?
Vizuri.
Kama umemlea vizuri, si angekuletea kizuri unachokitaka?
Huko alipokuwa kazini huko amebadilika.
Jamani. Hivi wewe usiye kunywa pombe utaenda kuwa mwanamke wa baa? Lazima na wewe ni wa baa. Sasa kijana wako ulimlea malezi gani?
Ya Kristo.
Kwa maana mnapata tabu akina mama na wakamwana.
La kwanza una mashaka vile vile unavyoyafanyaga kwa baba yao, unapompiga piga mle ndani. Na wewe unawaza kwamba lazima kijana wangu mle ndani na yeye anafungiwa, anapigwa, ananyimwa na chakula. Acha uchoyo. Kwa hiyo kama umelea familia, unabadili waganga kuja nyumbani. Hata watoto wako asili yao itakuwa ni kwenda wapi? Kwa waganga. Binti yako atakuwa ni wa kuzunguka tu kwenye limbwata kwa ajili ya waume, kwa sababu wewe mama mwenyewe asili yako ni nini? Limbwata. Juzi mimi niliwafundisha kwenye kipindi redioni wa baba, ukiwa na mtoto wa kike mtoe auti, mzoeshe kumwepusha na yale mazingira mengine ya hizo chips kuku. Lakini wa baba wa mila ya desturi anaona hawezi akakaa na binti yake akamwelekeza, hapana, ndo asili ya kwetu. Mtoto wa kike ni wa baba. Nanielewa?
Ndio.
Mtoto wa kike ni wa nani?
Ni wa baba.
Mnunulie chipsi. Kwa hata anapoenda mahala ni jamani linajitokeza na legelege yake linasema lina chips kuku, na mimi baba tena ndo anapiga hapo. Ana chips ni
kuku.
Malezi. Lazima tujue kama nyumbani asili ni kupishanisha waganga, na watoto wetu watapishanisha nini? Waganga, kwa sababu nyumbani ndiko kulivyo hivyo. Biblia inakataza. Manake sisi tulio wengi tumekaribisha laana wenyewe kwenye nyumba zetu.